Sasa tuangalie mpangilio wa mahubiri. Mpangilio wa mahubiri hata kama ni ya mafafanuzi, lakini sasa hivi nazungumzia mahubiri ya mafafanuzi. Tutumie mafafanuzi. Mpangilio wake ukoje? Huu ndio mpangilio ambao tunautumia mara kwa mara. Fungu, wazo, utangulizi, hatua. Hatua ya kwanza moja, hatua ndogo ndogo, mfano, mkazo na utumizi. Nitafafanua. Elewa vizuri sana, naomba nirudie. Fungu. Hapa hili ndilo jambo la kwanza kabisa kwa mhubiri. Mhubiri yeyote lazima aangalie fungu. Lazima ubainishe fungu, sio kuanza kwa kuangalia wazo. Shida ya hapa ni kwamba kuna wengine ambao wanaanza na wazo. Hapana, usianze na wazo, anza na fungu. Anza na fungu, sio wazo. Na kwa sababu hiyo sasa, hii inakusaidia wewe kuandika mahubiri yako. Kuandika mahubiri yako kwa maana ya kwamba utaenda kusoma nini? Utaenda kusoma Biblia. Lazima uende kusoma Biblia ili ujue ya kwamba Biblia inasemaje. Na hapo ndipo baada ya kupata fungu la Biblia, hatua ya pili inayofuata ni ipi? Sasa baada ya kupata fungu la Biblia, hatua inayofuata ni ufafanuzi, sio wazo. Sikiliza, sio wazo, ni ufafanuzi. Katika ufafanuzi unaanza kuangalia mambo ya msingi au mambo ya kuzingatia. Mambo yafuatayo lazima uyazingatie. Jambo la kwanza muhimu ni kwamba mwandishi anasema nini kwenye fungu hili? Mwandishi anasema nini kwenye fungu hili? Na hii dhana au wazo hili ambalo analizungumzia, analizungumzia kuanzia wapi na mpaka wapi linaishia? Nataka niseme kitu kimoja cha muhimu sana. Unatakiwa kujua kwamba Biblia ilipokuwa imeandikwa haikuwa na mistari. Kwa hiyo mistari ya kwenye Biblia isikusababishe wewe ukajipinda, Ukajipinda mahala ukasema kwamba mimi lazima ni hapa mstari huu lazima. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Lazima uhakikishe kwamba mistari isikufunge. Narudia, mistari isikufunge, kwamba unapoandaa hubiri lako usifungwe na mistari, kwa sababu ile mistari haikuwepo awali kwenye Biblia awali. Mistari hii ilikuja baadaye sana ili kurahisisha wasomaji wa Biblia pamoja na nini? Pamoja na wahubiri. Lakini kwa kweli kwa asili Biblia haina mistari. Na kwa sababu hiyo usijibane katika mstari. Angalia dhana. Naomba nirudie dhana. Sitaki kufuta hapa. Dhana. Dhana. Dhana ni ya muhimu sana. Unaangalia mahali pale kwamba hili neno linaenda mpaka wapi? Huyu mwandishi dhana yake, wazo lake linaenda mpaka wapi? Na unalichukua sasa kutoka kule linakoanzia, unalichukua lote, halafu unaanza kulifinyanga finyanga sasa. Yaani ni kama ambavyo nimeshasema kwamba ni kama kwenye mti unatafuta kitu kidogo meza. Sasa unaanza kuchonga, unachonga, unachonga mpaka upate kitu kidogo cha kuweza kuwasilisha kwa wasikilizaji. Tunaelewana? Naomba tuelewane vizuri mahali hapo. Kwa hiyo lazima utafakari anazungumzia nini, na hili wazo linaanzia hapa linakuja kuishia hapa, linaanzia wapi na linaishia wapi. Hayo lazima uyazingatie. Na usipozingatia hapo, narudia, usipozingatia hapo, lazima mahubiri hayo yatakuwa ni maneno yako, sio mwandishi. Lazima utafute sauti ya mwandishi alikuwa anazungumza nini. Tunajua siko kwenye kipindi cha kufundisha Biblia inerrancy kama hizi, kwamba kutokuwa na makosa kwa Biblia. Hilo ni somo lingine ambalo najua kabisa mmeshafundishwa. Kama unasoma mahubiri, lazima hilo somo umeshalijua juu ya kuyathamini maandiko kama neno la Mungu, namna ambavyo maandiko unaweza uyatafute na Mungu alizungumza kupitia wanadamu. Tafuta sauti ya Mungu kupitia mwandishi. Itafute sauti ya Mungu kupitia yule mwandishi alipokuwa amefanya nini? Alipokuwa anaandika. Baada ya hapo kupata sasa anasema nini na kwa nini? Hayo ndiyo maswali ya kujiuliza. Kwa nini anasema haya? Kwa nini anasema haya? Kwa mfano, tukisoma katika nyaraka nyingi, nyaraka za Mtume Paulo, ambalo nyaraka 13 ni nyaraka zingine. Katika nyaraka hizo tutaona kwamba nyaraka nyingi ziliandikwa kwa kuzingatia matukio ya wakati ule. Kwa mfano, nyaraka nyingi za Mtume Paulo ziliandikwa baada ya changamoto kutokea kwenye kanisa, kwa hiyo aliandika. Sasa ni hatari sana sasa wewe ukaenda kusoma kitabu cha Wakorintho ya kwanza, ukatoka pale na andiko Mtume Paulo anazungumzia habari za kufunika vilemba wa mama, halafu ukatoka na andiko la kuwafundisha watu kwamba jamani, sasa hivi kumbe hatupaswi kufunika vilemba, hatupaswi. Sasa tafuta nini ambacho, kwa nini aliandika hivyo, na mimi je, nawezaje kuchukua kila ambacho kimo ndani, ile dhana naiwezaje kuichukua na kuileta kwenye maisha yangu ya leo? Tunaelewana? Kwa lazima uangalie, sio unaenda kuchukua zimazima halafu unakomaa tu unaanza kuhubiri tu. Watu wataanza kukusikiliza tu, wataanza kusema basi bwana ndio hivyo tena, mhubiri wetu ndio anasema haya, hatumuelewi sisi, hatumuelewi. Jamani, umemwelewa? Mimi simuelewi. Unashangaa watu kanisani hawakuelewi kwa sababu hujafafanua vizuri. Angalia anasemaje, lakini kwa nini aliandika hivyo? Kwa nini? Alikuwa anamwandikia nani? Alikuwa anataka kusema nini hapa? Kulikuwa na tatizo gani lililokuwa limetokea ndio maana akaandika? Nimesema nyaraka nyingi zilitukia wakati wa matukio, lakini utakapokuwa unaandika unafafanua Injili ni ishu nyingine. Kwa sababu utakapotaka kufafanua Injili lazima uangalie utamaduni wa wakati ule wa Kiyahudi, tofauti na nyaraka ambazo nyingi zina mchanganyiko wa watu wa mataifa. Kwa hiyo lazima uzingatie mambo hayo. Na baada ya kufanya hivyo, unaanza sasa kusema kwamba je, hili andiko sasa mimi litanisaidiaje leo? Litanisaidiaje leo? Na baada ya kuona kwamba linakusaidiaje leo wewe, sasa unakuja upande wa pili wa kuwafikiria wasikilizaji wako. Je, wasikilizaji wako watalielewaje? Wasikilizaji wako wanapaswa wafanye nini kwenye andiko hilo? Na katika kuangalia wasikilizaji wako, angalia kwanza kiwango chao cha elimu, cha ufahamu wao. Je, nitakapoenda kuwafundisha hili wataelewa au hawataelewa? Kama hawataelewa, achana nalo, kwa sababu Biblia ni kubwa. Lakini pia unaweza ukachukua kidogo ukaenda kukiwasilisha vizuri kwao. Angalia uwezo wao wa kuelewa, angalia kiwango chao cha elimu, nimesema. Angalia jinsia, walio wengi ni wakina mama au wakina baba. Je, andiko hilo linaelezea wajibu kwa wababa peke yao au wamama peke yao? Kwa mfano, unaweza ukashangaa kwamba kanisani, kanisa lako liko na wakina mama 90% ni akina mama, wakina baba ni watu watano tu. Sasa wewe unakomaa kufundisha habari za akina baba wale na unakomaa kweli kweli, maana yake unakuwa umelitenga kundi la watu wengine kanisani. Lazima ujumbe uweze kuwafaa watu wote waliopo wapi? Watu wote waliopo kanisani. Wasikilizaji wako lazima ujumbe uwafae wote. Na ndio maana mara nyingi sana huwa nawaambia watu kwamba unapokuwa unahubiri kila siku mambo ya uponyaji, kila siku wewe ni uponyaji, kuna mwingine ambaye ni mzima kabisa anatafakari, jamani, huyu jamaa ananiombea ni umwe, maana mimi ni mzima. Sasa kila siku njoo upone, leo utapona leo. Unajua ndani ya kanisa sometimes unaanza kusema kwamba leo unapona kwa jina la Yesu. And someone unamwona jamaa ame cool down tu, anakucheki tu. Anakucheki tu. Leo lazima upone, anakucheki tu. Leo la tena yani tena unaruka ruka unafuta huku Leo amekuangalia tu.
Lakini ukija kusema Bwana Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote duniani, wanadamu tumekosa, tumetenda dhambi, tafakari maisha yako, unamwona amekuwa serious na angalia. Kumbe zamani ujumbe wako ulikuwa unalenga wagonjwa tu, haukugusa maeneo yote ya watu. Ujumbe lazima uguse maeneo ya watu, lakini pia angalia umri wao, angalia umri wao ili kabla hujawapelekea umeshaelewa. Angalia wasio waamini na waamini wako ndani ya kanisa, kwa sababu unaweza ukakuta kanisani mle kuna watu ambao hawajaamini kabisa, na wewe unafundisha mambo fulani fulani ambayo yatakuwa ni hawataelewa. Kwa hiyo lazima uangalie watu, angalia desturi zao, angalia uelewa wao wa Biblia. Yako mambo mengi, mambo mengi lukuki ambayo unapaswa kuyazingatia. Lakini sasa unapokuja kutumia lile neno kwao, hakikisha usiguse mambo ambayo hayapaswi. Elewa utamaduni wa namna ambavyo unapaswa uguse. Kwa mfano, unapaswa kutumia lugha ambazo ni nzuri, sio lugha za kudharau, ni lugha nzuri. Na haya mambo yatakusaidia sana. Sasa basi, baada ya kuwa umeshachambua hayo mambo yote na mambo mengine ambayo utaendelea kujifunza, ndio unapata wazo, unalipata wazo. Hili wazo sasa huwa hatuliandiki mapema. Tafuta kwanza hatua, fanya mchanganuo kwanza. Baada ya kufanya mchanganuo, utagawa kama ni hatua ya kwanza, utaenda utaandika hapa, alafu kwenye ile hatua kama kuna kuminyanga, utafinyanga hapa, utafinyanga, na baada ya kufinyanga hizo hatua unakuja na nini? Na mfano, kwa sababu mifano ni ya muhimu. Baada ya mfano utakuja na mkazo kwenye ile point kwamba unataka kukaza nini hasa, na baada ya hapo utakuja na utumizi, yani unalitumiaje andiko hilo. Sasa hapa, jinsi ya kupata wazo kuu, jinsi ya kupata wazo kuu. Utapataje wazo kuu kwa kuzingatia mahubiri ya ufafanuzi? Ili kupata wazo kuu, unahitaji kujiuliza swali. Na ukijiuliza swali kwenye lile andiko, jibu lake tukiunganisha na jinsi swali ulivyolitengeneza, tunaweza kupata wazo kuu. Kwa mfano sasa, njoo nikulete katika andiko la waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Biblia inasema kwamba katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17 inasema, msiipende dunia wala yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Swali la msingi hapo ambalo nilianza kukufundisha nikasema hivi, hapa lazima ujiulize, Yohana anazungumza juu ya nini katika fungu hili? Na tukishapata sasa Yohana anazungumzia nini, tukipata majibu yake tutaunganisha swali na nini? Tutaunganisha swali na jibu, tutapata wazo kuu. Nitakuelekeza vizuri. Sasa hapa tukitaka kuandika Yohana anazungumzia nini, ni kwamba Yohana anazungumza juu ya kumpenda, kwamba ni kwamba kutokupenda ulimwengu, kwa sababu huu ndio mkazo. Tukiangalia, msipende dunia wala mambo yake yaliyomo, anaendelea kusema. Maana yake mkazo ni kwamba anazungumzia kutokupenda ulimwengu. Yohana anazungumzia nini? Yohana anazungumzia nini? Jibu, Yohana anazungumzia kutokupenda ulimwengu.
Ulimwengu. Sasa hapa ulimwengu, naeleza tu jinsi ya kupata wazo. Swali hili hapa ni jibu ni hili, kutokupenda nini? Ulimwengu, kutokupenda ulimwengu. Sasa baada ya hapo lazima ujiulize swali, kwa nini anasema hatupaswi kupenda ulimwengu? Kwa nini? Kwenye hili jibu, kwa nini anasema hivyo? Kwa nini hatupaswi kupenda ulimwengu? Naomba majibu kutoka kwenye andiko. Kwa nini? Kwa nini hatupaswi kupenda ulimwengu? Sasa baada ya kujua kwamba anazungumza nini, swali la pili ambalo litakuwa likusaidia kupata point ni kwamba kwa nini hatupaswi kupenda ulimwengu? Kwa nini? Kwa nini hatupaswi kupenda ulimwengu? Sababu ni kwamba tumezipata hapa, kwa sababu katika ulimwengu kuna tamaa ya mwili, ya macho na kiburi, mstari wa 15. Lakini pia sababu nyingine unazipata sababu pale pale. Sababu nyingine ni kwamba kama tukiupenda ulimwengu hatuwezi kumpenda Mungu. Ipo katika ule mstari wa 16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, kiburi, hapa anasema vyatoka na dunia. Kwa hiyo havitokani na Mungu bali vyatoka na nini? Vyatokana na dunia. Kwa hiyo unaitengeneza sentensi iwe jibu kwamba kumbe tukipenda dunia sasa hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kumpenda Mungu. Sentensi hii iko fresh kabisa, iko safi. Na sababu nyingine ya tatu ni kwamba ulimwengu na tamaa zake zinapita. Kwa hiyo tukipenda ulimwengu maana yake na sisi tutapita. Hapo tunatafuta wazo kuu. Wazo la kwanza tumesema jibu la kwanza ni nini? Kwamba katika mstari wa 15 ni kwamba ndani ya ulimwengu kuna tamaa za mwili, tamaa za mwili. Na baada ya kupata zile tamaa za mwili, sababu nyingine ya pili, kwa sababu ya tamaa za mwili hatuwezi kupenda ulimwengu. Sababu ya pili tukasema ukimpenda Mungu, ukipenda ulimwengu basi kumpenda Mungu hakupo. Ya tatu ni kwamba ndani ya ulimwengu kuna nini? Ulimwengu kwanza unapita. Kwa hiyo hatupaswi kupenda nini? Kupenda ulimwengu. Kwa sababu hiyo sasa tutasema hivi, hatupaswi kupenda ulimwengu kwa sababu sasa hapa kuna vitu vitatu. Sasa unaangalia sasa, baada ya unajaribu kuzibadilisha zile sentensi zieleweke, unaweza ukaboresha zaidi ya hapa kwamba duniani kuna tamaa, ukafanya ufafanuzi na uchambuzi, kumpenda dunia ama kumpenda Mungu. Unaweza ukachagua kumpenda Mungu au kupenda dunia, lakini dunia na tamaa vyote vinapita. Kwa hiyo ushauri ni lazima kumpenda nani? Ni lazima kumpenda Mungu. Unayaweka haya mambo yanakuwa wazi, na haya ndiyo mahubiri ya nini? Haya ndiyo mahubiri ya mafafanuzi. Siwezi kuandika vitu vyote, lakini katika mahubiri ya mafafanuzi hakikisha unafanya utafiti wa kutosha kuhusu andiko hilo, ikiwa ni pamoja na waandishi, utafiti wa kihistoria, maana ya andiko. Lazima utoe maana ya sentensi ya andiko. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba katika uandaaji wa mahubiri, sentensi ambazo unapaswa kumaliza nayo, sentensi ya kumaliza nayo ni utangulizi, na sentensi ya kuanza nayo ni hitimisho, kwa sababu hitimisho ni sentensi ambayo utaiandaa mapema kwa kadiri iwezekanavyo. Nimejaribu kwa namna ya pekee kueleza haya, lakini naamini ya kwamba katika kujisomea na kuendelea unaweza kupata mafundisho kadha wa kadha katika maeneo tofauti tofauti. Tukutane katika kipindi kingine. Mungu akubariki sana.